Wafugaji wa samaki katika ufuo wa Ogal, kaunti ya Kisumu, wanakadiria hasara ya shilingi bilioni 1 baada ya samaki wanaofugwa kizimbani kuanza kufa ovyoovyo kuanzia Jumapili. Wafugaji hao hawakutarajia hali hiyo kuwafikia, kwani vizimba vyao havikuwa karibu na ufuo ambako mchanganyiko wa maji unafanyika. Taasisi ya utafiti wa uvuvi na ubaharia nchini ilitabiri kuwa vifo zaidi vya samaki vinaendelea hadi mwisho wa mwezi Novemba.
Niko na cages 16 cages. Six ilikuwa tu ready kuharvest on this month, but on Sunday asubuhi sana mi nakuja hapa tu kwa cage, alafu mi napata samaki yao kama amekufa tu yote.
Hasara nimepata kubwa. Kwa sasa hii nilikuwa na samaki yenye ilikuwa nitoe ya Disemba.
Bwana wapi?
Hiyo yote imekufa. Nilikuwa natarajia kuuza samaki yenye ningeuza ningepata milioni 1.5.